الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tukiwa tunaendelea na waadhi aliyoutoa mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam wakati akiwa kwenye mazishi ya sahaba wake mmoja miongoni mwa watu wa Ansari, waadhi ambao unachukuliwa kuwa ni waadhi mmoja wapo mkubwa miongoni mwa waadhi aliyotoa Mtume katika wakati wa mazishi. Katika waadhi huu tumeona hali gani ambayo anakuwa nayo mu'min inda inqita'in min ad-dunya wa iqbalin min al-akhirah, wakati wa kukatikiwa na maisha ya dunia na kukabili maisha ya akhirah. Wanakuja na nani, wanakaa wapi, na malakul mauti anasogea mpaka sehemu gani? Na kabla ya kuichukua roho ya mu'min, hapa ni pahala ambapo mu'min au mja yoyote kwa hakika anakuwa anapata nafasi ya kuona kabisa wapi anaelekea, amefanya nini, na hivi sasa anakabili mambo gani. Hapa ni pahala ambapo kabisa anaona mtu wapi anakwenda. Na tukataja habari mbili tatu, ikiwemo moja ya sakaratul mauti aliyopata al-Imamu Malik ibn Anas, imamu Dar al-Hijra. Wakati ule mwanawe yuko mbele yake anamtamkisha kama alivyoagizia Mtume, la ilaha illa Allah, lakini baba mtu anajibu la wa bu'da. Lakini tafsiri yake aliyotoa baadaye kidogo, alipata nafasi ya fahamu, akasema sijibu kwamba ninakataa la ilaha illa Allah, ila amekuja ibilisi ananilazimisha kwa kunambia mut yahudiyan au nasraniyan au majusiyan, ukitaka salama yako hapa nikupe hichi kinywaji kizuri, kiu yako nitaituliza na hivi na hivi, wewe kubali kufa ukiwa Myahudi au Mnasara au Majusi. Ndio mimi nikimjibu yeye la wa bu'da. Na tumeona vile vile wakati wa Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam yuhai, wakati mmoja miongoni mwa masahaba wake walipokuwa katika sakaratul maut na wakenda watu kumshuhudia, alitamka maneno ambayo yalikuwa ni mafumbo, lakini mjumbe wa Mwenyezi Mungu aliyafumbua mafumbo yake. Hii ni hali ambayo anakuwa nayo binadamu wakati ule kabla ya kutoka roho yake, lazima aonyeshwe kwanza nini kafanya na wapi anaelekea. Wako wanaoona mambo kafurahi, na wako wanaona mambo kwa hakika hayatazamiki, mabaya mno. Kwa hivyo, kwa wale waliobahatika kuwa na vitabu, tunaendelea na ukurasa nambari 157 na tutaondokea juu kabisa. Hatta yajlisa inda ra'sihi malakul maut, mpaka anapofika kwenye kichwa chake yule mtu ambaye anatakiwa aondoke duniani wakati ule. Akifika malakul maut, na tumeona grupu ya malaika wengine wamekaa madal basari, wanasubiri malakul maut achukue roho ile, halafu awaletee pale wao wakiwa tayari na sanda yao.
Sanda hiyo ikiwa ni mu'min, wameitoa katika mavazi ya peponi, wanamsubiri na manukato maalum. Malakul mauti, nafsi ya mu'min huiambia, fayaqul ayatuha nafsu tayyiba, ewe nafsi nzuri. Wa fi riwayatin almutmainna, na katika masimulizi mengine imekuja ya ayatuha nafsu almutmainna, ewe nafsi iliyotulizana hapa duniani, ikamjua Mola wake, ikajua wajibu wake, ikatekeleza maamuru ya Mola wake na ikajiepusha na makatazo. Nafsi hiyo inaambiwa mutmainna, ukhruji, haya sasa ushafika wakati nafsi wewe toka, ila maghfiratin, kuelekea kwenye msamaha, min Allahi wa ridwani, msamaha unaotokana na Mwenyezi Mungu na radhi nyingi mno. Qala, Mtume akaendelea kusema wakati akiwa amekaa mbele ya kaburi. Kaburi wakati ule bado linamalizwa kuchimbwa, watu wanaendelea kuchimba mwana wa ndani. Hakupoteza wakati Mtume bure, alikaa kitako na fimbo yake akiichocha chocha kwenye ardhi, akaja na maneno haya. Na kabla ya kutoa habari hii aliwaambia masahaba walio mbele yake, jikingeni kwa Mwenyezi Mungu kutokana na adhabu ya kaburi, kuna mambo makubwa hapa kaburini. Kisha yeye Mtume nafsi yake mwenyewe akasema, e Mwenyezi Mungu, hakika mimi najilinda kwako na adhabu ya kaburi. Qala, akasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, fatakhruju, basi nafsi hiyo baada ya kupata amri kwa malaika malakul mauti itatoka, tasilu, huku inatiririka pole pole, kama tasilu alqatratu, kama linavyotiririka tone la maji, min fisiqai, kupitia kwenye kinywa cha mnywaji maji au maziwa, anameza taratibu, na hivyo ndivyo nafsi inavyotoka ya mu'min pole pole kabisa. Sakratul mauti ipo, ile gharka, ile kishindo kwa hakika kipo. Yatosha kauli ya Mtume kusema subhanallah, inna lilmauti la sakarat, ametakasika Mwenyezi Mungu, hakika kwa ajili ya mauti kuna sakara. Sakaratul mauti ipo, na huenda mtu pale ikawa anamaliziwa kufutiwa dhambi zake. Mtume anasema, Mwenyezi Mungu anasema kwenye hadithi al-Qudusi al-Jalil, wakati mja wangu nishamlipa alilolifanya hapa duniani, imma kwa kumpa maradhi au kumkadiria riziki zake, mapato yakawa kidogo, au kumpa msiba yeye kwenye mwili wake au mwanawe, ili kumfutia madhambi yake kabla ya kuondoka duniani. Huyo ni mja ambaye Mwenyezi Mungu anamtakia kheri. Lakini fa idha baqiyat lahu sayi'atun ba'da dhalik, ikiwa litabaki kosa japo kuwa moja baada ya kufanywa yote hayo halikufutika, Mwenyezi Mungu anasema shaddadtu alayhi sakaratul mauti, humfanyia ugumu wa sakaratul mauti, hatta yalqani ka yaumi waladatu ummuhu, ili akutane na mimi kama siku aliyomzaa mama yake, akiwa mweupe kabisa na dhambi. Kwa hivyo hicho kitu kipo na kila mmoja ataonja kwa mujibu wa amali zake zilivyo. Fayakhudhuha, ikishamalizika kutoka nafsi anaichukua malakul mauti. Wa fi riwayatin, na katika masimulizi mengine imekuja hatta idha kharajat, mpaka ilipotoka nafsi hiyo, hatta idha kharajat ruhuhu, mpaka ilipotoka roho yake yule mtu, salla alaihi, huitakia rehma nafsi hiyo au roho hiyo juu yake, kullu malakin, nafsi ya muumini ikitoka huitakia rehma roho hiyo kila malaika baina samai wal ardhi, walioko baina ya mbingu na ardhi. Wa kullu malakin fi samaa, na kila malaika aliyoko huko mbinguni, wote huwa wanaitakia rehma roho ile na kuiombea msamaha kwa Mola wake. Wafutihat lahu abwabu samaa, na hufunguliwa roho hiyo au nafsi hiyo milango ya mbingu. Laisa min ahli babin, hakuna yoyote katika wakaazi kwenye mlango huo wa mbinguni, illa wahum, isipokuwa wote hao, yani malaika, yad'una Allaha, wanamuomba Mwenyezi Mungu, an ya'ruja biruhihi min qablihim, apewe yeye nafasi ya kupanda nayo mbinguni roho hiyo ya mja mwema kabla ya kupewa wengine. Kila malaika huwa anaomba an ya'ruja, kwamba apewe nafasi ya kupanda biruhihi, na roho ya mtu huyo, min qablihim, kuliko wengine wasipewe nafasi apate yeye. Hii ni ashraf kubwa wanaona wao kuchukua roho ya mtu kama huyo. Fa idha akhadhaha, basi pale alipoichukua roho hiyo malakul mauti, Lam yadauha, haiwachi kabisa nafsi hiyo, fi yadihi, katika mkono wake, tarfata ainin, hata kwa muda mdogo wa kupepesa jicho hawachi. Anakuja nayo hata yaakhudhuha, mpaka wanaichukua wale malaika waliokaa madda albasari. Malaika wale wanaachiwa roho ile kwa muda, fayajaluha, wanaiweka nafsi ile fi dhalika alkafani, ndani ya sanda ile waliokuja nayo, wa fi dhalika alhanuti, na ndani ya manukato yale waliokuja nayo. Ile dalia aliotiwa mtu duniani huwa haifai kitu tena, wanakuja nayo malaika manukato mengine kwa ajili ya nafsi ya mu'min, wanamtengeneza vingine upya. Wa fi dhalika alhanut fadhalika, basi hapo ndio tamko lake Mwenyezi Mungu kauluhu Ta'ala linafanya kazi kwenye Qur'ani pale aliposema hatta idha jaa ahadahumul maut tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun, mpaka alipohudhuriwa mmoja wao na saa ya mauti, waliomfisha ni wajumbe wetu wengi. Hii kazi inakuwa si ya malakul mauti peke yake, rusuluna hakadha biljam'a, wanamfisha wa yeye wajumbe wetu, wa hum la yufarrituna, na wao hawatelezi wakaacha jambo lolote, hawendi ovyo, hawapendelei. Kwa hakika la yufarrituna, hawabakishi kitu. Wa yakhruju minha, na itatoka nafsi hiyo, kwenye nafsi hiyo baada ya kutoa manukato inatoka harfu kaatyabi nafhatin, kama namna ya uzuri wa harufu miskin ya miski, wujidat ala wajhi al-ardi, iliyowahi angalau kupatikana katika uso ardhi huu. Ndiyo inatoka pale, inavuja kwenye sanda ile ambayo wamemvika nayo malaika, inatoka harfu namna kama hiyo. Qala, Mtume akaendelea kusimulia akasema, fayasaduna biha, malaika hawa wanapanda nayo roho ile, fala yamuruna, basi naam, hawapiti malaika hawa, yani biha, yani wakiwa pamoja na nafsi hii, ala malain, juu ya gurupu yoyote ile, min almalaikati, ya malaika huko mbinguni, illa qalu, isipokuwa malaika hao wanaopitiwa na nafsi hiyo husema, ma hadha ruhu tayyib, leo roho gani hii nzuri inayokuja katika anga hili? Malaika wote wanastaajabu. Fayakuluna, wale walioibeba roho hiyo watatoa jawabu, wajibu, fulanu ibni fulani, huyu au roho hii ni ya fulani, mtoto wa fulani, na watatoa jina biahsani asmaihi allati kanu yusammunahu biha fi dunya, watachagua katika majina yale mazuri zaidi ambayo nafsi ile ilikuwa ikiitwa hapa duniani. Mwalimu kadha, ustadhi kadha, shekhe kadha, mufti kadha, watatoa jina la kiucha Mungu, jina la utendaji wa amali aliyokuwa nayo, au huyu ni mkarimu kadha aliyokuwa akiwasaidia mayatima al-armala, au huyu alikuwa ni alqaimu billaili, huyu ni msimamaji wa saa za usiku kwa ajili ya ibada ya Mola wake, au huyu as-saim, ni mfungaji sana. Alimradi watatoa jina moja wapo miongoni mwa majina mazuri kabisa ambayo wao malaika walikuwa tayari wanampa jina hilo mtu huyu alipokuwa duniani. Hatta yantahu biha ila samai dunya, wanakwenda nayo malaika wale mpaka wanamalizika nayo roho ile kwenye mbingu ya dunia. Wakifika pale katika mbingu ya dunia, fayastaftihuna lahu, wataomba idhini wafunguliwe milango ya mbingu ya dunia ili safari ianze kuelekea juu. Fayuftahu lahum, patafunguliwa milango kwa ajili yao. Fayushayi'uhu, na ukifunguliwa mlango wa samaa dunia wanaishindikiza roho ile, min kulli samain, kutoka kwenye kila mbingu, muqarrabuha, malaika aliyo karibu na mbingu ile, ila na wanaipeleka kushindikiza ila samai allati taliha, mpaka kwenye mbingu ambayo inaifuatia baada ya mbingu ya kwanza. Hivyo hivyo kazi inakwenda, na wale walioko mbingu ya pili vile vile wanaishindikiza mpaka mbingu ya tatu, na wale vile vile, hatta yantahi biha ila samai sabia. Mambo hayo yanakwenda hivyo hivyo mpaka inamalizikia safari kwenye mbingu ya saba. Watapofika hapo pahala maalum, fayaqulu Allahu azza wa jalla, hapo Mwenyezi Mungu mtukufu atasema uktubu, Haya malaika wangu, andikeni kitaba abdi, kitabu cha mja wangu, fi illiyina, katika lile daftari la watu wema liitwalo illiyina. Wama adraka ma illiyun, na nini kimekujulisha hata ukatambua nini illiyuna? Kitabu marqum, ni kitabu maalumu hicho kilichotiwa alama, yashhaduhu almuqarrabuna, wanakishuhudia wale malaika watukufu waliokaribishwa mbele ya Mola wao. Ikitoka amri hiyo, fayuktabu kitabuhu, basi huandikwa kitabu chake, fi illiyina, katika hilo daftari la illiyina. Thumma yuqalu, kisha patasema tena hapo, aiduhu, haya sasa mrejesheni mja wangu, ila al-ardhi, kwenye ardhi upya kabisa. Kule ardhi ndio kwanza amezikwa manake. Fa inni, kwani hakika mimi, wa'adtuhum, nimewaahidi viumbe wangu, anni, kwamba mimi, minha khalaqna minha khalaqtuhum, kutoka kwenye hii ardhi nimewaumba, wa fiha uiduhum, na humo kwenye ardhi ndio nitawarejesha, wa minha ukhrijuhum taratan ukhra, na kutoka kwenye hiyo ardhi ndio nitawatoa mara nyingine waje katika maisha mapya. Kwa hivyo rejesheni tena chini. Qala, Mtume akaendelea kusimulia habari hii akasema, fa yuraddu ila al-ardhi, basi roho ile au nafsi ile itarejeshwa kwenye ardhi. Watuadu ruhuhu, hapo mja hurejeshwa roho yake, fi jasadihi, ndani ya mwili wake. Qala, Mtume akaendelea kusema, fa innahu, inaporejeshwa roho ile, maana hayo mambo yamekwenda katika muda ambao huwezi kukadiria. Mambo hayo yote yamefanyika hayo, yule mja yuko pale, watu wanazika, anaofukia anafukia, anaopokea jembe kwa mwenzie au poro anapokea. Yale mambo yamefanyika muda ule ule. Na yeye aliyelazwa wakati ule, baada ya kurejeshewa roho yake, fa innahu yasma'u khafika ni'ali ashabihi, anaweza kabisa kusikia vishindo vya viatu vya wale wenziwe walio juu kaburini pale, idha wallau anhu, wakati wanapokwenda zake kumwachia peke yake pale kwenye kaburi. Idha wallau anhu mudbirin, wakati wanapokwenda zake, wanapokwenda zao kumwachia yeye, hali ya kuwa washampa mgongo hao wanakwenda zao, yeye anasikia mpaka vishindo vya viatu vile. Na ikiwa mambo yake ni magumu, basi hutoa masikitiko pale, ewe fulani, na wewe pia mwanangu vile vile ndio unaondoka hapo, waniacha peke yangu, peke yangu kabisa kabisa, hata wewe vile vile hutamani kukaa hapa ukanisaidia mimi. Qala, Mtume akaendelea kusema, mudbirina, fayatiyahu malakani, wakati huo ndipo watapomjia malaika wawili, shadidal intihari, wenye sauti za makaripio ya nguvu, ambao wanatisha sana, sauti zao ni kuliko radi yoyote inayodata kavukavu bila mvua, na wametayarishwa maalum kwa ajili ya kishindo cha hapo. Hata mu'min naye vile vile atapata mikemeo hiyo ya sauti hiyo, hata mu'min, sikwambii tena yule ambaye ni kafir au munafik au fajir, ama kwa hakika atakuwa na hali ngumu, wa naudhu billahi min dhalik. Fa yantahiranihi, basi malaika wawili hawa watamkaripia yeye kwa sauti ya nguvu kumtisha. Huyo ni mu'min. Tunazungumza bado habari ya mu'min, hatujenda bado katika habari ya mtu mbaya. Wayujlisanihi, watamweka kitako. Fayakulani, huku anasema malaika wawili wale, lahu, kumwambia mtu yule, man rabbuka, haya tuambie kijana au mzee au bibie au nani wewe, tuambie man rabbuka, wewe umefika hapa, nani mola wako wewe? Kwa sauti ile ya mkemeo wa nguvu mno bila kiasi, kiasi ambacho yoyote aliyekuwa hana amali hapo atababaika na hawezi kujibu. Lakini mu'min, Mwenyezi Mungu atampa uwezo maalum wa kutulia moyo wake na kufahamu hasa nini kaulizwa, na hapo ni pahala ambapo anatakiwa ajibu nini. Man rabbuka, fayaqulu, mu'min atajibu, rabbi Allahu, mola wangu mimi ni Allah. Fayaqulani lahu, malaika wawili watamuongeza swali la pili, wamuulize madinuka, nini dini yako ambayo ukifata wewe umekaa duniani ukiwa na mfumo upi wa maisha yako? Fayakulu, mja mwema atajibu, dini lislam, dini yangu mimi ni ile dini ya kimaumbile alislam, yani ya unyenyekevu, kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu.
Fayakulani lahu, malaika wawili watamuuliza tena swala la tatu, ma hadha ar-rajulu, unasema nini kuhusu habari ya mtu huyu, alladhi bu'itha fikum, ambaye kanyanyuliwa kapelekwa kati yenu. Unasemaje kuhusu habari ya mtu? Kuna mtu ambaye kanyanyuliwa kapelekwa hali ya kuwa ni mtume wa mwisho. Huyu mtu wewe unasema nini kuhusu habari yake? Fayakulu, atajibu mu'min, huwa rasulullahi, yeye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama. Fayakulani lahu, suala la nne malaika atamuuliza, wama allamaka, kitu gani ambacho wama amaluka, sio allamaka, wama amaluka, nini amali yako wewe ukifanya duniani? Fayakulu, atajibu ya kwamba mimi qara'atu kitab Allahi, nilisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, ndo amali niliyoifanya. Fa amantu bihi, nikaamini kitabu hicho. Amali yangu ilikuwa nimesoma Qur'ani nikaiamini, wasaddaqtu, na nikaisadiki. Kwa hivyo mimi ndo amali kubwa niliyoifanya ni kwamba nimepokea maneno kwenye Qur'ani nikaamini nikasadiki, na hiyo Qur'ani ndio inaniambia habari ya Muhammad kuwa ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, imenipa habari zote nami nimeziamini na nimesadiki. Fayantahirahu, malaika kwa mara nyingine baada ya kupata jawabu sahihi watajaribu kumtisha tena kwa mara nyingine kwa sauti za nguvu kuliko za mwanzo. Fayakulu, mmoja wao katika wale wawili atasema, man rabbuka, kwa mara nyingine tena, nani mola wako? Ma dinuka, nini dini yako? Maswala yale yale. Man nabiyuka, nani mtume wako? Wa hiya akhiru fitnatin, na hii kwa hakika ni mtihani wa mwisho huu. Huu ni mtihani wa mwisho, tu'radu ala almu'min, ambao utahudhurishwa mbele ya mtu mu'min. Hapa ni pahala pa mwisho, ni final exam. Akipita hapa kwenye entrance hii, basi moja kwa moja amefanikiwa moja kwa moja. Fadhalika, basi habari hiyo, hina yakulu Allahu azza wa jalla, ndiyo pale aliposema Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani katika sura Ibrahim, akasema Mwenyezi Mungu, yuthabbitu Allahu alladhina amanu, Mwenyezi Mungu atawathibitisha wale ambao wameamini, na amekuwa anawathibitisha hivyo bilqauli thabiti, kwa kuwa na kauli thabiti, fil hayati dunia, tangu walipokuwa katika uhai wa kidunia, wa fil akhira, na akhira vile vile watakuwa na kauli thabiti. Lakini kwa upande mwingine, kwa upande wa madhalim, wa yudhillu Allahu dhalimina, Mwenyezi Mungu ataipoteza kauli thabiti kwa madhalim, wa yafalu Allahu ma yashau, na Mwenyezi Mungu atafanya alitakalo yeye. Kwa hivyo ikiwa mtu anampendelea kheri mtu wake, ikiwa ni mwanawe, baba yake, mkewe, mumewe, hizi jawabu hizi kwa hakika zinatakiwa mtu kufundishwa na mapema tokea udogo. Akiwa na umri wa miaka 7 anaanza kufundishwa kuswali na kauli kama hizi, anaimba nyimbo, ndio nyimbo yake mdomoni mwake. Ikiwa mtu anampenda mtu wake kweli, basi amfundishe mapema tokea akiwa hai kauli hizi. Na hata kama amefundishwa namna gani duniani, lazima awe kaishi yeye katika yale matakwa ya Mwenyezi Mungu, ndiyo ataweza kujibu kaburini kauli hizi. Ameishi vingine, kwa hakika mdomo wake unashonwa, fikra yake inapotezwa, mazingatio kwenye moyo wake yanazibwa. Wayudhillu Allahu dhalimina, Mwenyezi Mungu apotezea madhalimu kujibu kauli thabiti. Kwa hivyo ni udanganyifu mtupu ambao watu wanaofanya kwenye kaburi, kukaa kitako mtu akapewa kozi na maji mengi kumiminwa kuanzia kichwani mpaka miguuni, ni katika mambo ambayo hayana faida yoyote katika mambo ya akhira. Na kumfundisha, yani kumlakinia yule ambaye kalazwa pale, yani ya Abdallahi, ewe mja wa Mwenyezi Mungu, ibn amatillahi, mtoto wa mjakazi wa Mwenyezi Mungu, udhkur al-ahda alladhi, ikumbuke ile ahadi ambayo kharajta alayhi min ad-dunya ila al-akhirah, wewe ndio umetoka hivi sasa kutoka kwenye dunia waelekea akhira, wa hiya shahadatu an la ilaha illa Allah, kadha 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 kadha. Kwa hakika yale ni mambo ambayo yanaonekana kama ni stihizai, kumfanyia stihizai aliyopambana na mambo yale sasa hivi stihizai. Huwezi duniani kumfundisha mtu mahakamani wakati sasa hivi kesi inaendelea, yuko kizimbani na masuala yanakwenda moto moto moja baada ya moja. Amesakama na masuala ya wizi, amesakama na masuala ya kuvunja nyumba, amesakama na masuala ya kunyonga mtu, kanyonga mtu na ushahidi huko kila dalili, kuna fingerprint, kuna kila kitu kimekamatwa.
Unadhani wewe utasogea karibu pale umwandikie kinoti hivi kidogo ukampelekea, mwambie hapa sema hivi, au ukamfumbia jicho ukamkonyeza kwamba sema hivi? Hapa duniani habari hiyo sikwambii. Pale wamemkabili malaika wawili ambao yantahirani, wamekuja na ghadhabu kubwa mno. Hii ni kwa mu'min, mu'min wanamfanyia vishindo, sikwambii mtu aliyokuwa na amali mbaya aliyeko juu pale kaburini. Kwa hakika anafanya stihizai kumwambia kwamba usiogope, wakikujia usiogope. Asiogope vipi? Hiyo mandhari ni nyingine, huo ulimwengu ni mwingine. Tutaona wakati tutapoingia katika namna anapotolewa roho mtu mbaya, mambo yatakayomkuta tokea anatolewa roho na mpaka kaburini, hali yake itakuwaje? Basi jawabu yake mu'min, fayaqul, yeye atajibu kauli ile ile ya mwanzo. Maana hii kurejeshewa mara ya pili na mara ya tatu inatazama statements, namna itavyokwenda upande. Ikienda upande kidogo tu ameumia. Na mtu kidogo pale pengine anaweza kuwa munafiki akapata bahati nasibu, kauli ya mwanzo kajibu rabbi Allahu, halafu ikija mara ya pili ataona mshakosea mara ya mwanzo, mimi wasingenikaribia tena kama hivi, ila nimejibu sivyo, na sasa anaanza kwenda vingine, manake mimi, manake hivi, basi ameangamia. Lakini mu'min kauli yake itakuwa jawabu ni zile zile, atajibu kwa kusema rabbi Allahu, mola wangu ni Mwenyezi Mungu, wa dini lislam, dini yangu ni Muislamu, wa nabii Muhammad, na mtume wangu ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akishajibu hivyo kiasi mara mbili au mara tatu, fayunadi munadin, hapo hulingana mwenye kulingana, fi samai, sauti yatokea juu mbinguni inasema, am sadaqa abdi, ameshasema kweli mja wangu, mwacheni sasa, msimhangaishe tena kwa masuala. Kauli yatoka mbinguni inaingilia kati sasa. Am sadaqa abdi, amesema kweli mja wangu. Na sasa fafrishuhu, mtandikieni yeye, minal janna, huko katika bustani mojawapo miongoni mwa bustani za peponi, mtandikieni akapumzike sasa. Basi imekwisha malizika anaa dunia kuanzia sasa hivi, tabu zote, misukosuko, shida, hapa ndo pahala pa mwisho wa mtihani wake. Waalbisuhu, na mvalisheni yeye, min aljannati, katika mavazi ya peponi. Waftahu lahu baban, na hebu mfungulieni kidogo mlango, ila aljannati, kuangalia kwenye ile pepo yenyewe, mfungulieni mlango. Lakini kwanza yeye atabaki katika raudhatu min riyadhil janna, lakini mfungulieni kidogo mlango akaone mandhari ilivyo. Qala, Mtume akasema, ulipofunguliwa mlango kidogo tu, fayatihi min rauhiha, hapo itamjia harufu yake peponi, watibiha, na manukato yake mazuri mazuri, wayufsahu lahu, na baada ya kufunguliwa mlango na kumpiga upepo mzuri, harufu nzuri, wayufsahu lahu fi qabrihi, hapo tena mu'min anakunjuliwa katika kaburi lake, inakuwa sio shimo tena, huo sasa unakuwa unabadilika, unakuwa ni mji mkubwa sana. Kaburi linakunjuliwa, vyumba vinatolewa, sebule zinatolewa, sitting room, dining room, wapi wapi wapi, na kutembezwa pala fulani, hapa ndo pala fulani, hapa ndo pala fulani, hapa ndo pala fulani. Fayufsahu lahu fi qabrihi, panafanyiwa nafasi kwenye kaburi lake. Qala, Mtume akaendelea kusema wayaatihi, halafu baada ya kipumziko hicho, kesha tulia sasa, kesha hakikisha kwamba sasa mambo yangu ni salama, kesha tandikiwa, kesha fanyiwa ukunjufu wa kaburi, hapo ndipo atapomjia. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine imekuja yumathilu lahu, atamithiliana na yeye sasa, rajulun, mtu mwanamme, madhali yeye mwenyewe ni mwanamme alielezwa hapo. Na anakuja mtu huyo hasanul wajhi, akiwa na sura nzuri sana, hasanu thiyabi, akiwa amevaa nguo nzuri sana, tayyibu rih, akiwa ananukia harufu nzuri sana. Fayakulu, mtu huyo aliyekuja sasa anasema kumwambia yule aliyelazwa pale, ambaye kishafunguliwa kaburi lake, kakunjuliwa, kapumzika sasa, anamwambia abshir, nimekuja hapa na kubashiria kiumbe wewe, billadhi yasuruka, kwa jambo ambalo litakufurahisha. Abshir, furahia, billadhi yasuruka, jambo ambalo litakufurahisha wewe. Abshir, nakwambia tena, Furahia biridhwani min Allahi, kwa radhi nyingi sana kutoka kwa Mola wako Mwenyezi Mungu. Wa jannatin, na ninakubashiria kwamba wewe utarithishwa bustani, fiha naimun muqim, ndani yake mna neema zenye kudumu milele. Hadha yaumuka, hii leo mja wewe ni siku yako, alladhi kunta tuadu, ambayo wewe ulikuwa unaahidiwa siku nyingi. Fayakulu lahu, na yeye huyo bwana naomba hivyo atajibu sasa, hajamjua nani bado alikuja, atamwambia wa anta, na wewe mwenzangu vile vile, fabasharaka Allahu, nakuja kunitoa hofu pala kama hapa, hebu na Mwenyezi Mungu na wewe vile vile akubashirie bi khairin, kwa khairi. Man anta, nani mwenzangu wewe? Fawajhuka alwajhu, uso wako unaonekana ni uso ambao yajiu bil khairi, ni uso wa mtu anakuja kwa khairi, bila shaka mtu mwema amekuja wewe. Nani mwenzangu wewe? Fayakulu, naye atajibu, ana amaluka, mimi ni kile kitendo chako ulichokifanya duniani, mimi ni amali zako zote za kheri. Hapa usije ukaona nimekuja kwa sura ya kibinadamu, mimi ni amali zako mwenyewe, nimekuja hapa kama ni sura ya kiwiliwili, amali zote hizi na wewe fi itaati llahi, katika kumtii Mwenyezi Mungu, batian, na ulikuwa ni mzito sana, fi maasiyati llahi, kuyaendea maasi ya Mwenyezi Mungu. Hii leo ndo jaza yako, Mwenyezi Mungu amekujibu wewe. Fajazaka Allahu, basi amekulipa Mwenyezi Mungu khairan, khairi nyingi sana. Au nakuombea dua tena, Mwenyezi Mungu akulipe khairi zaidi kuliko hapa. Thumma yuftahu lahu babun min aljanna, kisha patafunguliwa tena kwa mara nyingine mlango wa peponi, wa babu minan nari, na wakati huu patafunguliwa tena mlango wa motoni vile vile, kuonyeshwa mja sasa. Maana kuna makazi ya kote kuwili, mja ana mambo yake kule kote kuwili. Kwa hakika mtu ana vibao vyake kule. Kuna kibao cha motoni tayari kiko kwake mtu mwenyewe kwa jina lake na kila kitu, na kuna kibao cha peponi vile vile chake mtu anacho. Ikiwa atajitahidi kuyakimbia makatazo, basi kwa hakika mlango ule na kibao kile kinakuwa replaced kwa mtu mwingine atakayekwenda kule. Lakini lazima akifika kaburini mtu aonyeshwe kwanza, hii nafasi ilikuwa yako hivyo, nyumba hii ilikuwa yako hivyo, salama yako kubwa wewe ulikuja ukatanabahi ukatubia, baadaye ukatengenea, na sasa nafasi yako nyingine ni ile. Na mtu kama kafisidi amali zake, pengine mwanzo kaanza vizuri na baadaye kaja kafa vibaya, anaonyesha vile vile makazi yake yalikuwa ni yepi peponi, lazima aonyeshe kwanza. Lakini umejifisidi na sasa nafasi yako kaichukua mtu mwingine na wewe unaangamia. Basi pakifunguliwa babu min aljannati wa babu minan nari, fayuqalu, patasemwa kuambiwa mtu huyo, hadha manziluka, haya ndiyo materemkio yako, hii ndiyo nyumba yako. Lau asaita Allaha, laiti kama ungemwasi Mwenyezi Mungu wewe pale jahannamuni ndiko kakae wewe, jina lako lilikuwa pale limeandikwa na kila kitu umechekewa. Abdalaka Allahu, amekubadilishia Mwenyezi Mungu bihi, kwa nyumba ile, hadha, kwa kukupa hii ya peponi. Fa idha raa, mja huyo atapoona ma fil jannati, yaliyomo peponi, qala, ataomba kwa Mwenyezi Mungu, lakini hayo ni maombi ambayo atanyamazishwa, ataambiwa la, si pahala pake hapa. Hapa pahala sasa hivi ushafika wewe, ngojea utazame hatima yako. Ataomba aseme, Rabbi, Mola wangu, ajil qiyama saa, ikiwa hali ndo kama ile, kifanye haraka kisimamo cha kiyama, mimi kwa hakika kaima arji'u ila ahli, ili nipate kurejea tena kwa watu wangu, wa mali, na mali zangu zile naziona. Fayuqalu, patasema kuambiwa yeye, uskun, tulia, usifanye haraka, saa ya kiyama inakuja na utafika katika makazi yako. Sasa kwanza hebu neemeka na maisha ya kiroho haya ya barzakhi, hebu onja ladha yake kwanza, haya maisha ya kiroho kwanza. Baada ya Mtume kusimulia pale kaburini hali ya kutolewa roho mja mwema mpaka kufikia hapa, kisha akageuza kisahani upande wa pili. Qala, akaanza kusema Mtume, wa innal abdal kafira, wa na'udhu billahi min dhalik, na hakika mja aliyekufuru ambaye ni kafiri. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine imekuja wa innal abdal fajira, si lazima yule kafiri kakataa Mwenyezi Mungu kakataa Mtume, mja aliyemuovu hata kama anasema la ilaha illa Allah, lakini maovu yake yamemzidi kuliko mema.
Wa innal abda al-kafira wa fi riwayatin wa innal abda al-mu'mina wa innal abda al-fajira, na katika riwaya nyingine inna abda al-fajira, ama kafiri au fajir. Mtume anasema idha kana fi inqita'in min ad-dunya, anapokuwa katika hali ya kukatika kutoka duniani, wa iqbalin min al-akhirah, na kuikabili akhira, nazala ilaihi, humteremkia yeye, minas samai, kutoka mbinguni, malaikatun, kikundi cha malaika, ghiladhun, kilichokuwa kigumu sana, hakisemezeki, shidadun, kikundi ambacho kina nguvu za kimalaika, chamteremkia yeye, sudul wujuh, wakiwa wameumbwa tayari hawa kivita kimapambano, wametayarishwa na nyuso zao nyeusi zimesawijika, zimehamaki, wanakwenda kazini hawa watu. Kwa hakika wanakwenda kazini, wametayarishwa maalum kwa ajili ya kwenda kumwadhibu huyu kabla ya kuondoka duniani, pale pale kitandani pale, au pale barabarani ilipotokea ajali yake, au pale baharini ilipotokezea kifo chake, popote pale ambapo anakufa kinakuja kikundi hichi maalum. Maahum, pamoja nao kikundi hawa, kikundi cha malaika hichi, almasuhu, wanayo masuhu, na masuhu minan nari, hii ni sanda maalum kutoka katika moto wa Jahannam. Anaifasiri hii Albani chini hapa nambari 1, anasema masuh jam'ul mas, ni neno linaloonyesha wingi wa mas, ikiwa moja mas nyingi masuh, na husomwa hii mis bikasri almim, kwa mim yenye kisra, wa huwa, na hichi ni kivazi, ma yulbasu, ambacho kinavaliwa, min nasiji sha'ri, kimekuwa na mshono maalum, kimeshonyewa nywele. Nywele hizi zimeshonyewa ala albadani, juu ya mwili, shazia imepita juu ya mwili. Hicho kivazi kinakuja lazima kishonewe juu ya mwili, mle toboa mwili, toboa toboa, namna kama hivi, kinagandamana. Ndipo Mwenyezi Mungu aliposema sarabiluhum min qatranin, watu wa motoni uniform zao ni katika namna ya lami. Hichi kivazi kimekuwa namna ya lami, kinagandishwa, chenyewe ni moto mtupu na kinagandishwa kwenye ngozi ya binadamu. Ile sanda waliomvika watu puzi mtupu, bafta wanaiondosha malaika, sasa wanamvika kivazi cha adhabu. Wamekuja nacho kwanza kivazi hichi ambacho hushonewa na mwili hichi, ala albadani takashufan wa qahran lilbadani, na kinatumika kushonewa kwake kwa kugandamizwa kwa nguvu kwenye mwili, na kinatobolewa mwili mpaka kikae barabara, hakitoki hicho. Wanapokuja malaika hawa na kivazi hichi, fayajlisuna, wanakaa kitako, minhu, umbali na huyu mtu ambaye anataka kutolewa roho, wanakaa madda albasari, umbali wa kuona jicho mwisho wake. Thumma yajiu malakul mauti, kisha hapo ndipo anapokuja malaika wa mauti, hatta yajlis, mpaka anakaa kitako malaika wa mauti, inda raasihi, mbele ya yule mtu ambaye ni muovu au kafiri, anataka kutolewa roho wakati ule. Fayakulu malakul mauti, huiambia nafsi yake kafiri yule au muovu yule, ayatuha nafsul khabitha, ewe nafsi mbaya, khabithi, chafu, ukhruji, hayatoka sasa kwa nguvu, toka kwa nazaa, toka kwa vishindo. Na wapi unaelekea hivi sasa? Ila sakhatin min Allahi, kuelekea kwenye hamaki za Mwenyezi Mungu, wa ghadhabin, na ghadhabu zake kubwa mno, kwenye makasiriko ya Mwenyezi Mungu na ghadhabu yake. Qala, Mtume akasema baada ya kupewa amri hiyo nafsi, fatafarraqa ma'aha, fatafarraqa, nafsi huanza kuachana na kiwiliwili, fatafarraqa fi jasadihi fayantazi'aha, basi malakul mauti anaingoa kwa nguvu, misdaqan liqauli llahi ta'ala wannazi'ati gharqa, na apa kwa malaika mwenye kutoa nafsi za mtu mbaya kwa nguvu. Au kama qala fi kitabihi, au kama alivyosema tena kwenye kitabu chake, walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaikatu. Muhammad, laiti ungeliona pale malaika wanapotoa roho wale makafiri, ungeona mambo makubwa wakati huo. Lakini nitakuhadithia kwa ufupi kitu gani hutendeka pale, na ingawa mliopo pale hamuoni anafikwa na nini mtu. Pengine unaona anapiga matambi tu ya kugeuka kulia na kushoto, Au pengine maradhi yamemwangamiza kwa muda mrefu, sasa imekuwa hana uzito wowote, hana nguvu yoyote, hana kauli, yuko kwenye koma, amezama, anakoroma kurr, kurr, basi huko ndani huko, laiti mngeliyaona yanayomfika. Walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaika, Muhammadi au mja wangu, laiti ungeona wakati malaika wanapotoa roho za makafiri, nini inakuwa? Yadribuna wujuhahum wa adbarahum, wanawapiga kwenye nyuso na vichogoni huko, mbele anapigwa na nyuma anapigwa. Kwa hakika pale inaanza hilaki kubwa sana kabla ya kufika kaburini, kabla ya kufika yaumul qiyama. Na huku wanawasimanga kwa kuambia dhuku adhab alhariq, onjeni kabisa adhabu ya kuunguza moto hapa duniani kwanza. Au kama Mwenyezi Mungu alivyosema tena kwenye Suratul Nahli, alladhina tatawaffahumul malaikatu dhalimi anfusihim, hawa ni wale ambao malaika watakuwa wakiwatoa roho hali ya kuwa nafsi zao wamezidhulumu, nafsi zimejidhulumu. Faalqau salama, watajaribu hapa kuonyesha kusalim amri dakika za mwisho kwamba basi tumeona ukweli ulivyo, kama alivyosalimu amri Firauni inda algharaq, hatta idha adrakahu algharaq, Firauni naye pia mpaka ilipomdiriki mafuriko katika bahari ya nani nyekundu, Red Sea. Kwa hakika alisema amantu billadhi, nimemwamini yule Mola ambaye amanat bihi banu Israil, waliomwamini wana Israil, wa ana awwalul mu'minin, na mimi ke ni muumini wa mwanzo kuliko mtu yote. Malakul mauti amemjibu kwa amri ya Mola wake, alana, hivi sasa Firauni ndio unaona toba, hivi sasa unakubali hivyo. Waqad asaita qablu, na wewe umeasi muda mrefu mwanzo, umepelekewa wajumbe wawili Musa na kaka yake Harun, wamesema na wewe kaulan layyinan la'allaka tatadhakkaru au takhsha, ili huenda wewe ukaogopa au ukakumbuka, lakini wapi, ulitakabari wewe. Falyauma, basi siku ya leo, nunajika bibadanika, sisi tunakuokoa kiwiliwili chako, hatukizamishi chini, tunakifukua, tunakisukuma sukuma mpaka ufukweni ukaokotwa na watu. Litakuna liman khalfaka aya, ili uende ukawe kwa wanaokuja baadaye nyuma yako dalili ya miujiza. Na mpaka leo kwenye mji wa Masri ametiwa sumu, waheshimiwa, wafalme, maraisi wanapata nafasi ya kwenda kuona mwili huu wa Firauni, kwamba kumbe alikuwa si Mungu, binadamu tu basi, hana kitu. Wa adhanu al-isha'i biidhnillahi tabaraka wa ta'ala. Basi alladhina tatawaffahumul malaikatu dhalimi anfusihim, wale ambao watawafisha malaika hali ya kuwa wamedhulumu nafsi zao. Faalqau salama, watajaribu kusalim amri, waseme ma kunna na'malu min su, hatukuwa sisi duniani tukifanya ubaya wowote. Mwenyezi Mungu atajibu bala, hapana, ubaya mmefanya. Inna Allaha alimu bima kuntum ta'malun, Mwenyezi Mungu anajua nini nyinyi mlikuwa mkifanya. Fadkhulu abwaba jahannam, pale pale kabla kutoka roho nafsi inaambiwa ingieni katika milango ya motoni, khalidina fiha, humo mtakaa daima milele. Falabisa mathwa almutakabbirin, ni makazi mabaya sana kwa ajili ya wafanyao viburi. Hali hii kwa watu wabaya wanapofishwa. Wajaa sakratul mauti bilhaqi, na itakuja sakatul mauti kwa jambo la haki kabisa. Mja aambiwe dhalika ma kunta minhu tahid, haya ndiyo yale uliokuwa wewe ukiyaogopa, ukiyakwepa, ukikimbia kimbia mara nyingi. Wanufikha fi suri, na baadaye patapulizwa ndani ya sur. Dhalika yaumul khuruji, hiyo ndiyo siku ya kutoka watu makaburini. Wajaa dhalika yaumul waidi, hiyo ndio siku ya makamio. Wajaat kullu nafsin, na itakuja kila nafsi, maaha saiqun, pamoja na nafsi hiyo kuna mchungaji wake maalum kawekwa, wa shahidi, na shahidi wake vile vile. Mja ambiwe leo umekuwa unaona kila kitu leo, kila kitu unakiona leo. Laqad kunta fi ghaflatin min hadha, wewe ulikuwa katika mghafala mkubwa na habari hii, umeghafilika nayo, huna habari ya adhana wala siyam wala chochote. Fakashafna anka ghitaaka, leo tumekuondolea pazia lako lilokuwa limekuzibia kwenye macho. Hivi sasa macho yamezibwa, hayaoni mambo ya ghaibu ya akhira. Lakini mtu akifika kwenye sakati mauti, lile pazia linaondoshwa na anaanza kuoneshwa akhira ilivyo, mambo yalivyo. Ataona mpaka malaika wameumbwa vipi, Fakashafna anka ghitaaka, leo tumeondosha kizuizi chako, pazia lako kwenye macho. Fabasaruka alyawma, basi jicho lako leo hadidun, limekuwa kali mno, linatoboa, linaona mambo makubwa sana. Waqala alladhina la yarjuna liqa'ana, habari hii Mwenyezi Mungu anaeleza sana kwenye Qur'ani, ili watu warejee nyuma, ili watu waache walionayo, ili watu wapate kuzindukana, wasichukulie maskhara. Hii habari atapambana nayo mtu sasa hivi au halafu, pengine bado miaka miwili au miezi miwili au wiki mbili au masaa mawili tu au dakika chache sana, ataanza kuyaona hayo. Waqala alladhina la yarjuna liqa'ana, na wamesema wale ambao hawataraji kukutana na sisi, mkutano wetu hawauamini. Wamesemaje? Wamesema kwa kejeli na kiburi kubwa, laula unzila alaina almalaika, kwa nini hapakuteremshwa juu yetu sisi malaika wakaja wakatuambia hapa habari ya dini hii, wakatuambia hapa habari ya ukweli wa Muhammad? Basi huyu anakuwa mtu kama sisi, anasema na sisi vipi? Wangekuja malaika wenyewe wakasema na sisi, au nara rabbana, au tungemuona mwenyewe Mola wetu kaja face to face, tunakabiliana naye, anatuambia wazi wazi, huyu mtume wangu muaminini, mmemtuma mimi. Basi anakuja anasema yeye anajidai tena, ushahidi wake uko wapi? Au nara rabbana, au tukamwona Mola wetu. Mwenyezi Mungu anajibu fidhuli huu kwa kusema laqad istakbaru fi anfusihim, kwa hakika wametakabari sana watu katika nafsi zao, waatau, na wamejivuna, utuwan kabira, kujivuna kukubwa, na wamechupa mpaka kwa chupa mpaka kukubwa mno. Anasema Mwenyezi Mungu, itafika wakati mtu atawaona malaika, na wakati wenyewe anaanza kuwaona inda sakarati almauti, yauma yarauna almalaikata, siku mtu siku wao watakapowaona malaika. Yauma yarauna almalaikata la bushra yauma idhin lilmujrimina, hakutakuwa na furaha siku hiyo kwa watu waovu. Wayakuluna, na wataomba dua waseme hijran mahjura, ya Rabbi, iwe mbali na kuonana nao viumbe kama hawa, itakuwaje habari hii? Ile kuwaona tu peke yake ni adhabu, kabla ya kusema nao na kabla ya kuwapiga, vile walivyo tu wanakuja na nyuso zimesawijika kabisa, wameumbwa vibaya sana, hawacheki. Yauma yarauna almalaikata la bushra yauma idhin lilmujrimina wayaquluna hijran mahjura, na watasema ya Rabbi, iwe mbali, iwekee kiziwizi sisi na wao hawa tusionane. Bas malakul mauti ataiambia nafsi, ayatuha nafsu alkhabitha, ewe nafsi uliyo mbaya, ukhruji ila saqatin min Allah, toka uelekee kwenye makasiriko ya Mwenyezi Mungu, wa ghadhabin, na ghadhabu kubwa mno. Qala, Mtume akasema, fatafarraqa fi jasadihi, nafsi itaanza kutengana na mwili wake mtu huyo, fayantazi'aha, na malakul mauti ataingoa kwa nguvu, kama yuntaza'u, kama inavyong'olewa asufudu, kitu kama manyoya hivi, kama sufi vile, au pamba au mshikaki ulioganda vibaya katika ile mshikaki inafanya kwa chuma. Mtizame yule muuzaji mshikaki anakutolea vipi mshikaki ule. Chuma ndo akakitumia, anakichukua chuma na kisu chake anakwangura, anatoa nyama anakwangura, maana hivi haitoki. Na hivyo ndivyo roho inavyotolewa, itatolewa kama inavyotolewa pamba au sufi au mshikaki ulioganda kwenye chuma. Nafsi inachunwa na ngozi huko ndani inaanza kutolewa katika mayavuyavu, katika mbavu, katika machango, kwenye moyo, inapita kila pahala hivyo. Inaanza tokea kwenye ukucha wa kidoleni, anachunwa mtu kidogo kidogo, tahamaki hiyo miguu ikishavuka hapo baridi ishapoa. Ukimgusa sema juu juu kubeo bado kidogo moto moto, lakini chini baridi, miguu ishakataa, haina springi tena, ishajiacha, nafsi ishahama miguuni mle. Inaanza kutolewa, inafika magotini, wapi wapi wapi. Na namna ya kutolewa, namna inavyokanguliwa nyama katika chuma au sufi au pamba imeganda kwenye chuma, kama yuntazau sufudu, yani alkathiru sha'bi, iliyoganda sana. Mina sufi, haya yanakuwa ni katika mambo ya sufi. Sufi hiyo almabluli, iliyorowana, imejaa maji, huwezi kuitoa hivi hivi, unaitoa kwa chuma kwa chuma. Anasema Mtume, fatuqta'u ma'aha al'uruq, itakuwa inakatika katika pamoja na nafsi hiyo, pamoja na roho hiyo, inakatika nini? Mishipa yote inakatika katika yote. Al'uruq, mishipa inakatika katika, hatimaye Wapo pale maspecialist wamemzunguka na wanaotafuta mshipa pale kwa ajili ya kumtia drip au kwa ajili ya kumpa msaada wa damu. Mishipa ile kwa hakika haifanyi kazi tena, ishakatika. Na tahamaki, mtu anafanya kuvimba, damu haiendi tena. Kumbe malakul mauti anaichuna roho sasa, na mishipa yote imeshaacha kazi. Hata awe bingwa namna gani daktari pale, akitoka mkononi anakwenda mguuni, mshipa uko wapi? Hakuna, imeshakataa kazi yote, imeshakuwa nyang'anyanga. Ataona kama kashapata kidogo kitu hivi, akiweka shindano hapana kitu, mkono unavimba, mguu unavimba, damu haiendi, drip haiendi. Sasa mja ameshakuwa namna nyingine kabisa. Ndio Mwenyezi Mungu anasema falaula idha balagatil hulqum. Wanaonaje watu kama majeuri sana mbele ya Mwenyezi Mungu wakati roho inapofika kwenye mitulinga tayari kutoka. Sasa hivi au khalafa atakufa mtu. Tushamnyang'anya mpaka mishipa ile ya kusaidiwa kupewa drip, mishipa ya kusaidiwa kupewa damu, na wachangiaji wametafutwa sana, zishapatikana painti mbili tatu pale tayari kutiwa. Lakini sasa wakati ni too late, chachelewa. Falaula idha balagatil hulqum wa antum hina idhin, na nyinyi wakati ule mko pale, tanduruna, mwamtizama mgonjwa, na pengine pana maspecialist wamezunguka pale, daktari wa moyo yuko pale, wa jicho yuko pale, wa sikio yuko pale, wa mishipa yuko pale, wa tumbo yuko pale, kila mtu na kazi yake amezunguka pale. Wa nahnu, na sisi tayari tuko mbele yake. Basi wajumbe wetu wako pale, malaika, malakul mauti yuko pale, anafanya kazi yake, na kapita katika mlango haujulikani mlango gani, kisha ingia chumbani tu, ilhali ya kuwa pengine anaotolewa roho ni mtu ambaye ana wadhifa duniani, pengine mfalme, pengine rais, pengine nani, pengine kuna mabodyguard huko kuanzia uwanjani mpaka ngazini mpaka kwenye korido mpaka kwenye mlango wa chumbani kuna walinzi, lakini malakul maut amefika pale, haonekani. Walinzi wamelodi kila kitu, submachine gun zao wameshazilodi, hapana mchezo hapo, haingii mtu. Na naam, malakul maut amefika na anamchuna, anamkatakata mishipa yote, wanaziati gharkan, anamfanyia kitu kwa nguvu kutoa. Mwenyezi Mungu anasema wa antum hina idhin tandurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, na sisi kwake yeye tumeshakuwa karibu zaidi, tumemkurubia kuliko nyinyi. Walakin la tubsiruna, lakini hayo mambo hamyaoni, ni usiku wa giza, ni mambo ya ghaibu. Falaula in kuntum ghaira madinina, basi mwaonaje kama nyinyi si wenye kumhitaji Mwenyezi Mungu, mwatosheka nyinyi wenyewe tu, mwakiweza kila kitu. Binadamu anaishi kwa juhudi yake, kama hapa juhudi yake tuione basi. Tarjiuna, irejesheni roho ya mwenzenu. Anatoka huyo mnamuona na mnampenda, na hampendi aondoke pale. Akiondoka kwenu ni matatizo makubwa mtapata. Tarjiuna, irejesheni roho ya mwenzenu, in kuntum sadiqina, ikiwa nyinyi mnasema kweli kwamba hakuna Mungu, hakuna chochote, hakuna kufufuliwa, hebu rejesheni huyu roho ya mtu, kwani nyinyi mnapenda afya, huyu hampendi. Fa amma in kana min almuqarrabina, basi akiwa ni miongoni mwa watu wema huyu, farauhun wa raihanun, kutakuwa na raha ya manukato na upepo mzuri, wa jannatu naim, na mabustani yenye neema, kama tulivyoona roho ya mu'min inapotolewa vile ndivyo inavyokuwa vile. Wa amma in kana min ashabi al-yamini, na ama itapokuwa yeye ni watu katika watu wa daraja kidogo ya pili yake, lakini watu wa kheri vile vile wamefaulu, ataambiwa na malaika pale pale kabla kutolewa roho, fasalamun, amani tupu, usiogope kitu. Fasalamun laka, amani tupu pande wako, min ashabi al-yamin, wewe ni katika watu upande wa kulia. Lakini wa amma in kana min al-mukadhibin ad-dallin, ama akiwa ni miongoni mwa wakadhibishao wapotevu, fanuzulun min hamimin, materemko yake ni kuteremkia kwenye maji ya moto, wa tasliyatu jahim, na kuingia jahannam akipenda asipende. Inna hadha, hakika habari hii, lahu haqqul yaqin, ni habari ya kweli kabisa yenye yakini kabisa. Wewe mje kama una akili yako timamu, wacha upuuzi duniani. Fasabbih bismi rabbikal azim, litakase jina la Mola wako aliye mkubwa, ili upate salama ya safari hiyo. Anasema Mtume, fatafarraqa fi jasadihi, roho itatokana itatengana na mwili wake. Fayantazi'aha, na malakul mauti ataichuna kwa nguvu, kama yuntaza'u sufudu, kama inavyochunwa sufudu. Sufudu yani kitu kama mshikaki hivi au sufi, alkathiru sha'bi, ambayo inaonekana kama imeganda mno, minasufi, kuanzia sufi almabluli iliyorowana. Fatuqta'u ma'aha aluruku, Itakatwa pamoja na nafsi ile mishipa, wal asabu, pamoja na uti wa mgongo vile vile unashambuliwa wakati ule, tamaki mja hajiwezi, hata kitako hakiwezi tena. Wakati inapotolewa mpaka mishipa mikubwa mikubwa kama uti wa mgongo nao pia unakwenda vile vile. Fayalanuhu, na wakati anatolewa roho mja kama huyu, wanamlaani yeye huku anafishwa na huku analaaniwa. Kullu malakin, kila malaika anamlaani yeye pale, laanatullahi, inshallah hivi, inshallah hivi. Kullu malakin baina samai wal ardhi, aliyoko baina mbingu na ardhi hapa duniani. Wa kullu malakin, na kila malaika fi samai, aliyoko mbinguni analaani vile vile. Wa tughlaqu abwabu samai, roho hii nafsi hii haifunguliwi milango ya mbinguni, haiendi popote, haipelekwi kama alipopelekwa nafsi ya muumini mpaka mbingu ya saba, kisha iambiwe mwandikeni mja wangu kwenye iliyina. Huyu tofauti kabisa. Wa tughlaqu abwabu samaa, milango ya mbingu inafungwa. Laisa min ahli babin, hakuna katika watu wowote viumbe vyovyote vilivyoko kwenye mlango, illa wahum, isipokuwa viumbe hivyo, yaduuna Allaha, wanamuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi alla ta'ruju ruhuhu, isije ikapanda roho hii, au nisije nikapewa mimi malaika mie kupanda na uvundo kama huu, min kabli, kabla ya mwinginewe, bora apewe mwingine. Kila malaika anaikataa kuichukua. Fayakhudhuha malakul maut, ataitia mkononi aichukue pale pale. Fa idha akhadhaha, na anapoitia mkononi malakul maut roho ya mtu mbaya, lam yadauha, haiwachi, haimponyoki, fi yadihi, katika mkono wake, tarfata ainin, hata kwa mpepeso wa jicho, hata yajaluha, mpaka anakwenda kuachilia kile kikundi cha malaika kilichokaa madal basari. Akiwapa malaika wale, yajaluha fi tilka almasuh, wanaijalia kwenye yule almasuh. Masuh ile ni kitu ambacho kinashonewa pamoja na mwili wake yule mtu, ni adhabu, uniform mbaya, namna yake min qatirani, namna ya lami itokayo motoni, inagandamizwa na nafsi ile, sanda yake inakuwa namna kama hiyo. Wayakhruju minha, na pale pale hutoka kwenye maiti ile, kwenye nafsi ile, kaantani rihin, kama namna ya mzoga wenye harufu mbaya, ambao mzoga huo jifatin, ya maiti ama ya mbwa au ya kunguru au ya kuku au ya punda au ya ng'ombe au ya binadamu. Wujidat ala wajhi al-ardhi, iliyowahi kupatikana katika uso wa ardhi, kwamba watu wakaona leo kumehanikiza jamaa, hata chakula hakiliki, na uwe na biriani yako wakati huo na masalo yako na mchuzi wako, hakiliki tena, harufu inakuja vibaya sana bila kiasi, uvundo, mzoga. Hiyo ndiyo harufu itakayomtoka mtu wakati huo binadamu. Fayasaduna, malaika watapanda nayo, biha, nafsi hiyo, fala yamuruna biha, basi hawapiti nayo nafsi hiyo, ala malain, kwenye kikundi chochote kile, minal malaikati, cha malaika, illa qalu, isipokuwa malaika wale husema, ma hadha ruhu, hii leo inakuja roho gani hii, alkhabithu, mbaya mno, uvundo gani, harufu gani mbaya inakuja hii, dude gani leo limekufa duniani huko linaitwa huku leo hili. Fayakuluna, wale malaika watajibu waseme, huyu ni fulani ibn fulani, ni fulani mtoto fulani huyu. Na watatamka jina gani basi? Biaqbahi asmaihi, kwa lile jina lilokuwa baya zaidi katika majina yake, allati kana yusamma biha fi dunya, ambalo tayari malaika walikuwa wanamuita mtu yule duniani kwamba huyu muuaji, huyu mshirikishaji Mwenyezi Mungu, huyu mlevi mkubwa sana, huyu zani mkubwa sana, huyu namna, kwa jina lilokuwa baya zaidi wanamtupia lile. Wanakwenda zao malaika wale, hata yantahi biha. Wapi safari inamalizika? Milango ya mbingu ifungwa, ifunguliwi. Hata yantahi biha ila samai dunya, wanamalizika nayo kwenye mbingu ya dunia tu. Fayustaftahu lahu, malaika watajaribu kama kawaida yao, wameumbwa wale, la yasuna Allah ma amaruhum, wameambiwa amba pigeni hodi hapa, takeni idhini hapa, funguliwe milango. Fayastaftihu lahu, basi patatolewa idhini, patatakwa idhini pale kwa ajili yake, lakini wapi? Fala yuftahu lahu, hapafunguliwi mlango wowote ule. Thumma qaraa Rasulullah, mtume hapa akasoma aya ya Qur'ani kuonesha kwamba hapafunguliwi mlango, akasema proof, mkiweza mkipenda, ikra'u in shi'tum, someni mkipenda kauli ya Mwenyezi Mungu hii.
La tufattahu lahum abwabu samai wala yadkhuluna jannata hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat. Hapatafunguliwa milango kwa watu kama hawa ya mbinguni kwenda roho juu. Wala yadkhuluna aljannata, wala hawawezi kuingia peponi, hatta yalija aljamalu, labda siku itakayotokeza nafasi ya kupenya ngamia, ngamia kama unavyomjua. Afala yandhuruna ila alibili kaifa khuliqat hatta yalija aljamalu, mpaka apenye ngamia fi sammi alkhiyati, ndani ya tundu ya sindano. Kama hilo jambo linayomkinika litafanyika, basi sasa na milango iko siku itafunguliwa, watu wapinye hivi, wa kutoka motoni atoke aingie peponi, na nafsi ya yule mtu mbaya pale ipande mbinguni, ikiwa litatokezea hilo. Inshallah safari hii ya kutolewa roho kwa mtu mbaya au kafiri tutaendelea nayo katika darasa inayofuatia inshallah. Kwa leo tutafikia hapa, wallahu a'lamu, Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Michango yetu na Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat tafasir warzuqna ittiba'ah. Allahumma zayyinna.